Hadith ya Nana Aisha ummi almu'minin radhiyallahu anha wa arda, anasema ilipokuwa ikifika Shaaban, Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwahusia sana masahaba, ausa alayhi salatu wassalam, akihusia sana Mtume rehma na amani zimshukie ndani ya Shaaban, bitarki lkhisami, watu wache kuteta, utesi, ugomvi, watu wawache, walmushahana, na watu kuchukiana wao kwa wao wawache. Kwa sababu gani? Na Aisha anasema alipokuwa nyumbani kwake usiku, qama nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisimama, yusalli lailan, akawa na swali usiku, faatala sujudahu, Mtume akatawilisha sijida yake. Na Aisha anasema hatta dhanantu annahu qad qubida, mpaka nikadhania Mtume kuwa amekufa kwenye sijida yake. Faqumtu hatta ta'arraktu ibhama, nikaenda nikasimama, nikaenda nikamtikisa kumdara, je, yuko hai? Fataharaka ibhama, Mtume akatikisa kidole chake kumpa habari na Aisha, bana wewe, mimi niko hai. Farajatu, na Aisha anasema nikarudi nikaketi. Lamma faragha min salatihi, alipomaliza kutokamana swala yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama anamuuliza Nana Aisha, anamwambia umedhania mtume wako ameenda? Akamwambia naam ya Rasulullah, umetawilisha sijida yako. Mtume akamwambia atadirina hadhihi leila, wewe unaujua huu ni usiku gani? Na Aisha akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mola na mtume wake ndio wenye kufahamu. Akamwambia hadhihi lailatu min nisfi Shaaban, huu ni usiku wa nisfi Shaaban. Akamwambia inna Allaha azza wa jalla, hakika Mola subhanahu wa ta'ala, yanzilu ila samai dunya, ama riwaya nyingine yatluu ala ibadihi, anawatokea waja wake, yaghfir lilmustaghfirina, anawasamehe wenye kutaka kusamehewa, wayarhamu lmustarhimina, na anawahurumia wenye kutaka huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala, wayuakhiru ahla alhiqdi kamahu. Akamwambia Nana Aisha, na anawachelewesha, bimaana Mola hawasamehi watu wa chuki, anawacha namna walivyo usiku wa Lailatun Nisfi Shaaban. Bimaana ikifika siku yatakana watu wamesameheana, ili mkiomba dua zenu Mola subhanahu wa ta'ala zitakabali. Sasa wenye kutaka msamaha Mola wasamehe, wenye kutaka kuhurumiwa na Mola, Mola anawahurumia. Wayuakhiru ahla alhiqdi, na anawachelewesha watu wa chuki mpaka wasuluhishe mambo yao.